Yeah, kuna vitu vitatu ambavyo nisipovikava kwenye hii CSS, sana sana kwenye hii introduction, maisha yako yanaweza yakawa magumu kweli kweli wakati una practice hii CSS. Yeah. Jambo la kwanza, viko vitu vitatu. Jambo la kwanza ni last rule. Naona kwenye CSS kuna last rule. Sasa na ule mfano wetu wa uliopita ambao kuna P ziko tatu hapa, paragraph ziko tatu. Yeah. Last rule iko hivi. Let's say tuna P hapa, tunataka tu style hiyo paragraph, si ndio? Tukasema color iwe ni blue, si ndio? Iwe ni blue. Immediately tukisave hapa, hizi paragraph zetu zote zinakuwa blue. Yeah, and tuna expect hivyo. Sasa kwenye CSS in most cases huwa utakuwa unaandika hizo classes zingine hapo, unaandika style zingine. Sasa huku chini kuna muda utafika tena unaweza ukai redefine ile rule pasipo wewe kujua au kwa kujua. Unaona? Ukasema P alafu ukaweka ni sawa sawa na tuseme blue sasa, tuseme ni red sasa. Kwa itakuwa ni color, si ndio? Alafu utasema red. Sasa tukisave hapa, ijapokuwa huku juu tulidefine P ni blue, si ndio? Color ni blue. Kwa sababu huku chini tumescroll, tumeandika sheria nyingine hapa, tumeandika sheria nyingi. Huku chini kwenye mstari wa 31 huku tume redefine P, tukasema color ni red, si ndio? Sheria ya CSS inaitwa last rule principle. Unaona? Hii last rule inamaanisha kwamba sheria ya mwisho ndio itakayo take effect. Kwa hiyo CSS itakuwa kama hivi. Itasema bwana, sasa umeniambia P color ni blue, inakwambia okay, sawa. Alafu itaenda mwisho wa siku inasema umebadilisha, umesema ni red, sawa, hamna shida. Inabadilisha inakuwa ni red. Kwa hiyo wewe mwisho wa siku kama ukiwa unatizama hii peke yake, utasema mbona hapa P nimeweka blue alafu huku ni red? Kuna shida gani hapa? Au hii browser ina shida? Unaona? Yeah, sio browser yenye shida, ni wewe tu kuna mahali umesahau, umeredefine, na kwa sababu sheria ya last rule ipo kwenye CSS, ina maana sheria ya mwisho kutengenezwa hiyo ndio inayo take effect. Yeah. Sasa hiyo ni moja. Kitu cha pili kinaitwa ni specificity. Unaona? Specificity. Specificity yenyewe ni ile kuwa more specific. Kadri unavyozidi kuwa more specific, kuna maana yake kwenye CSS. Kwa mfano, ngoja ni save hapa, turudi kwenye ile hali yetu ya kawaida. Yeah, nafikiri last rule imekwisha kueleweka. Sasa ukiwa na knowledge ya last rule peke yake, usipokuwa na knowledge ya specificity, unaweza ukapata shida kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaweza tukawa labda na class, si ndio? Tuite red, si ndio? Tuwe na class yetu hapa. Huku tuna class inaitwa, tuwe na class yetu labda hapa, tuite class text red, si ndio? Alafu huku sasa tuwe na hiyo dot text red, alafu hapa tuwe na color, si ndio? Iwe ni red, si ndio? Halafu tuwe na p, hii p iwe ni blue, unaona? Iwe ni color blue. Color blue kama hivyo, blue. Sasa tukisave hapa, kuna sababu kubwa kwa nini huyu ijapokuwa hii ni p lakini yenyewe haijawa affected na huyu blue. Unaona? Hizi p zingine zimekuwa affected. P hii hapa na hii p imekuwa affected. Lakini kwa sababu huyu p tuliye naye hapa, ana class inaitwa red, si ndio? Na tumekuwa more specific. Unaona? Tumekuwa more specific kwa kusema bwana, sio hii p inamaanisha ni kila element ambayo ni p. Lakini hii text red inaweza ikawa ni element na p lakini yenye text red, yenye class. Ina maana hii tumepiga hatua kidogo kutoka kwenye element tumeenda kwenye class. Kwa maana hiyo tumekuwa more specific. Sasa kwa sababu tumekuwa more specific, ndio maana ijapokuwa text red iko hapa juu, si ndio? Na hii p iko chini, badala ya hii p kumoverride huyu hapa juu, p imeshindwa kumoverride. Kwa nini? Kwa sababu huyu p hayuko very specific tukilinganisha na nani? Na text. Unaona? Kwa hiyo p hayuko specific tukilinganisha na text. Na hii class. Umeona declaration ya class iko more specific kulinganisha na declaration ya element kama element yenyewe. Yeah. Kwa hiyo specificity ni muhimu sana. Na ukitaka kuzijua hizo precedents kwa undani zaidi, unaweza ukaja kwenye Google ukaandika CSS specificity, unaweza ukatembelea hawa W3 Schools ukawasoma hapa ili uweze kujua mpangilio wake. Chini hapa wanayo maelezo mazuri kidogo, hizi selectors pamoja na calculation za specificity. Yeah, lakini kwa sababu sisi tupo katika introduction ya CSS, mara nyingi tutakuwa tunakutana na hii instance ambayo tuna nini? Tuna element na pia tuna hizi classes pamoja na IDs. Yeah, kwa hiyo jua tu kwamba unapokuwa uko more specific, ina maana hiyo sheria ita take precedence, si ndio? Itakuwa na power zaidi juu ya sheria ambayo haiko more specific.
Yeah, ile selection ambayo haiko more specific. Yeah. Cha mwisho kabisa ni universal selector. Unaona universal selector. Na hiyo universal selector yenyewe specificity yake ni zero, yani yenyewe haiko specific kabisa. Unaona? Yenyewe inaandikwa hivi, inaandikwa na star. Ukisema star alafu ukasema color, si ndio? Labda ni red, si ndio? Ukisave, ina maana hapo ulichokifanya ni kwamba hii star inamaanisha kila kitu kilichopo kwenye HTML document. Unaona? Kila kitu. Yeah. Kwa hiyo ukisema hivi inamaanisha style zinazokaa humu ndani zina apply kwa element zote zilizoko ndani ya document. Hii inaitwa universal selector. Na hali kadhalika kwa sababu yenyewe haina power ya specificity kubwa, ina maana unaweza ukaja uka define p hapa ukasema color, si ndio? Ukasema ni blue, si ndio? Alafu ukasave, ina maana paragraph zote zita override ile universal selector. Yeah.